Bonjour bandeko balandi bana mboka Congo, oyo eza La Voix du Kivu, la voix de sans voix. Toza na kati ya centre ville ya Uvira, tokutani na population ya ville d'Uvira oyo lelo eza journée ville morte. Bazosenga suppression ya soi-disant commune rurale ya Minembwe oyo monsieur Azarias Ruberwa na monsieur Moïse Nyarugabo baye koériger illégalement. Yango bandeko, lelo toza awa po toyoka nini population ezoloba po na makambo yango ya commune. Yango lelo toye tokutani na population. Jaba, baba, jambo, habari yako, habari ya kulamuka. Tunaona leo tuko hapa mu centre ville ya Uvira, tuko Mulongwe, ndio kwenye tuko hapa. Kwa nini hakuna magari na kwa nini population inaitisha journée ville morte? Mnalomba nini?
Kwa kweli ingawa leo hakuna kazi ni kwa sababu ya commune ya Minembwe, ni commune yenyewe walitiaga illégalement, na ndio maana population ku mubarabara. Hii commune enda tiwa na Azarias Ruberwa kule juu, na population iko en colère na katala ile commune.
Sasa population iko en colère na katala ya commune. Sasa munaweza kulomba nini gouvernement ifanye? Kwa sababu tulifata rais wa jamhuri Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo alisema kwamba ana suspendre ile commune, na wengine wanatuambia sema hapana, Tshilombo anapaswa kuandika décret loi. Kwa nini muli maintenir toujours kulomba que non, il faut kukue suppression ya commune?
Mbo Tshilombo ingawa alisema vile ali suspendre installation, suspendre commune. Or sisi tunapenda commune njo iwe njo itolewe, annulation ya commune ya Minembwe ile tu, na wale wenye walifanya ile mambo ya kutia ile commune kule wafungwe ikiwezekana.
Donc munalomba ke président de la République avute kufanya décret hapana, na avute nani commune ya Minembwe, asifanye sete, avute l'installation ya wa animateur wa commune ya Minembwe. Pia munalomba ke monsieur ministre de décentralisation na benzake ndio bafungwe, si ndio vile?
Kwa kweli ikiwezekana ingekuwa vile, kwa sababu ile commune iwe annulée, na kisha kuwa annulée wale wenye kufanya ile mambo illégalement wapitiwe kisheria.
Asante sana baba, tunasikia na tunasema tunashukuru kwa kutupatia muda wako ili tupate kuongea na wewe mawili au machache.
Na mimi nabashukuru sana.
Bandeko, lelo toza toujours na kati ya balabala awa, toza na centre ville ya Uvira, toza na mboka oyo deuxième ville ya province ya Sud Kivu. Ndongi bozomona boye awa toza na centre ville ere oyo place oyo ezalaka neti Bandale ya Kinshasa. Donc place ata moko te. Lelo botali bashop nyonso, baboutique ekangi nango, ekangi. Donc ata moto moko te oyo afongoli mosala lelo. Pas de taxi, pas de moto, pas de quoi, pas de bus. Bato tu baza na bandako, bato tu balobi lelo basiliki, basengi ke commune ya Minembwe ezala effacé immédiatement na kati ya décret loi 013/29 oyo esala commune ya Minembwe. Lobi bolandaki point de presse ya premier ministre, ex premier ministre monsieur Adolphe Muzito alobaki ke na tangu ye asinyaki décret wana ezalaki na soi-disant commune ya Minembwe na kati te, mais lelo bakamwe ndenge bakuti soi-disant commune ya Minembwe na kati ya décret loi wana ya lelo na kati ya mboka ya Kinshasa. Toyebi ke bozolanda biso en direct, La Voix du Kivu, toza toujours au service ya population congolaise. Nous sommes toujours là pour dire non à la commune de Minembwe, non à la balkanisation de notre pays, non aux voleurs, nous pouvons dire le voleur, parce que ici, c'est la terre des Congolais, ce n'est pas la terre des immigrés comme vous le savez. Et c'est pourquoi la Voix du Kivu est en route pour accompagner la population d'Uvira à dire non à la population, à soi-disant commune rurale de Minembwe. Merci.